Kiukweli kwa swala la afya namshukuru sana Mungu brother. Yaani kiafya niko sawa kabisa. Ila jambo moja linaloniumiza kichwa, samahani lakini sio kwamba nakusumbua, ila inanibidi tu nikuambie kwa sababu wewe ndo brother yangu. Jambo linaloniumiza kichwa mimi ni juu ya pikipiki yangu. Umenipambania sana kiafya, nimekuwa sawa. Lakini vipi kuhusu swala la pikipiki yangu? Kama unavyojua, katika swala la pikipiki yangu ndio kitu pekee kilikuwa kinaniingizia kipato ili niweze kujimudu katika maisha yangu. Sasa brother, mimi ombi langu ni hilo tu juu ya pikipiki yangu. Naomba unipambanie ili niweze kupata pikipiki nyingine na hata kujisajili na Bolt, niingize kipato niishi maisha yangu brother. Naomba unisaidie tafadhali.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa sababu kiafya unaendelea vizuri. Na hicho ndio kitu pekee ambacho nilikuwa nakuombea hata kwa Mungu. Lakini kama unakumbuka before nilikueleza, uhai huwa hautafutwi. Lakini chombo chochote duniani kinaweza kikatafutwa na kikapatikana na kikawa bora zaidi ya kile cha mwanzo. Hivyo basi mimi napenda tena kukutia moyo kwamba usiwe na wasiwasi yoyote ile. Pikipiki ndani ya siku mbili hizi mimi nitakutafutia na utaipata, sawa?
Nitashukuru sana brother, kwa sababu kama umeweza kunilea kuanzia niko chali mpaka sasa hivi, haushindwi kunipambania swala la pikipiki ya milioni 2. Nakutegemea sana brother juu ya hilo na nitashukuru sana.
Na tangu nimefika katika huu mji huyu Kichenchele sijamuona. Ametoka au ameenda wapi?
Ila brother, mimi naona tuachane na swala la Kichenchele kwa sababu ni mtu ambaye tushampambania sana. Na maisha yake wewe ushazungumza sana, ushamuelekeza sana, na mimi pia nimeshatumia muda wangu kuzungumza naye, kumwelekeza ethics za maisha, lakini amekuwa sio mwelewa. Sasa mimi naomba tuachane naye, nipambanie mimi niweze kupata hicho kitega uchumi changu, nipambane, alafu swala la Kichenchele tutajua tunampambania vipi mbeleni. Na mengineyo nadhani tumuombee tu awe sawa kisaikolojia, kwa sababu nadhani kinachohitajika kikubwa zaidi kwake ni kumtafutia mwanasaikolojia ili aweze kukanseliwa hayo matatizo, changamoto ambazo anahisi zimemuaffect katika kichwa chake mpaka anaishi maisha hayo. La sivyo, kwa nguvu zetu na umri wake pale alipofikia, sidhani kwamba tunaweza tukambadilisha kwa maneno yetu sisi. Sidhani brother.
Huyu mtoto haina haja ya mwanasaikolojia wala nini. Yaani ni akili tu za kipumbavu na makundi ambayo ameweza kujiunga. Kwa sababu kuna muda mimi nafikiria yani kama atoe katika ukoo wetu, unajua. Amekuwa na akili za kipumbavu sana, yani abadiliki. Alafu katika ukoo wetu sisi hakuna hizo tabia za kurithi za kipumbavu kama hizo. Ni makundi ya ajabu ya vuta bangi haya. Sasa basi mimi wacha niende nikaendelea shughuli zangu, alafu nitawasiliana na wewe. Ila pikipiki kuwa na amani kabisa. Sawa. Kwa hiyo mwili uko fresh kabisa. Sawa.
Brother, I trust you.
Yes. Don't worry.
Kama kosa nimekosa mimi, ila naomba unisamehe. Nakiri makosa mimi, oh, naomba unisamehe. Aumia.
Oa, vipi blaza?
Fresh vipi?
Ah, kama kaa. Sasa mbona blaza ukatufukuza mtaani kwako nini ukaona poa ukachukulia chicken nasemaje?
Vipi, hebu nieleze nini ambacho nataka kusema.
Oa, mimi hapa wenyewe na mikabala kutoka kwa Champo Championi, au sio? Mazingira mazimzongo sasa hizi kaamua kubwaga. Kwa hiyo akawa ananiambia ile kama vipi kipande chake nini Kaisari kama vipi ile kama unavyojua maisha ya kweli.
In short, mimi sina pesa ya kumpatia kwa sababu hata matatizo ambayo alikuwa amepata mdogo wangu, Champo ndio tatizo. Yeye ndio amesababisha. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo pesa ambayo nilikuwa nategemea nimlipe Champo ndio pesa ambayo nimekwenda kumtibia mdogo wangu. Tena imekuwa ni pesa nyingi zaidi ambayo alikuwa ananidai. Kwa hiyo sina pesa ya kumpatia.
Hapo unakuwa una mix bias kutoka na vipi? Yaani mazingira ya mtu tena umtibie mdogo wako unaona inakaa mingi mzee hapo. Hata ukiconnect sina disconnect mzee, maisha ya kweli. Hapo iko vipi sasa? Hapo yenyewe mtoto mdogo wako tu kamsababishia matatizo la makipanya, una uhakika huo unalijua ulijui? Mbona la makipanya si hatujakwambia kama hivi? La makipanya yenyewe anahitaji matibabu, manyuzi nyuzi, manini. Kwa hiyo hela ina mahesabu mengi kutokana vipi Champo sasa hivi mazingira ya mawizi kaacha nataka afanye mabiashara. Alafu tena unakuja kutuambia sijui umemtibia mdogo wako unaona kweli? Ah, angalia hapo yenyewe maisha ya ukweli bana, usifanyie kama hivyo mzee.
Wewe unataka kuniambia nyinyi mnataka kuangalia upande wenu tu, si ndio? Vipi kuhusu mdogo wangu kama angepoteza maisha? Au ulikuwa unataka nimwache mdogo wangu afe? Kwanza mdogo wangu alikuwa anataka kwenda kwenye vyombo vya sheria kama mjua. Alikuwa anataka kwenda polisi. Msingeweza kuishi nyinyi. Ila mimi nikaamua kulizima, nikamwambia dogo usiende polisi. Kwa sababu nyinyi ni familia zangu. Kwa hiyo sikutaka mambo yawe makubwa sana. Mwisho wa siku tukaanza kuchukiana. Unanielewa vizuri?
Sema nini hapo wenyewe tuangalizie bwana mazingira senyewe nataka mazingira yetu ya kukaba tubwage bwana. Tuangalizie tukiata mtaji maisha ya kweli bwana, usitufanyie hivyo maisha ya kweli.
Mimi sina pesa ya kuwapa. Mkitaka niwe mbogo na kuwa mbogo na hayakuza mambo mimi. Naweza nikaharibu vile vile. Hakuna mtu yote ambaye naweza nikamuogopa. Tena nenda kamwambie Champo. Kama ana uwezo wa kufanya lolote afanye, lakini mimi sitoi pesa. Sawa sawa.
Sema nini hicho unachokifanya hapo wenyewe blaza, unakosea maisha ya ukweli. Inawezekana wauni wangu wanauza roho afu dakika za mwisho anakuja kuleta tamaa. Alidi kashinda, sema nini? Sema nini? Hajashinda wala nini hapo wenyewe visu vingi vya shingo. Natujua sio watoto wa kiuni. Oa, muulize Clinton Ngaga.
Mama, ina maana unataka kuniambia Nasi akafariki kweli?
Ni kweli kabisa Nasra amefariki. Na mbona umeshapita muda toka Nasra afariki? Na nikikwambia huyo aliyesababisha kifo cha Nasra ni Machete. Mimi nilishie kwenda kwa Machete kumtafuta huyo Nasra baada ya kusikia kwamba walikuwa na mahusiano ya kisiri. Mara ya kwanza alikuwa ni mpenzi wake, lakini baada ya kumkataza mwanangu, sitaki uwe na mahusiano na huyu mtu, lakini watoto wasiosikia. Baadaye akarudi tena kisirisiri, akaweka tena uhusiano na huyo Machete. Ndipo nilipokwenda mpaka kwa Machete, nimekuja kumfuata Nasra, nasikia yuko hapa. Basi yule baba alinikatalia kata kata, Nasra hayupo hapa. Wewe si ulinikatalia mimi nisiwe na mtoto wako, unakujaje kuja kumuulizia hapa mwanao? Hapa hayupo hapa. Alinitolea maneno ya kifedhuli. Ni kweli nikaondoka, lakini nafika nyumbani nikapigiwa simu na namba ngeni. Sauti ya mwisho Nasra, ndio namsikia sauti yake, mama mimi Nasra. Nasra, simu imekata. Ndipo nilipotoka mimi kwenda kuchukua maaskari kwenda mpaka hapo kwa Machete. Nafika pale nakuta mwanangu ameshafariki Nasra. Basi nikawa sina jinsi, nikachukua mwili wa mwanangu, na hivi ninavyoongea na wewe Machete yuko ndani amefungwa kifungo cha maisha.
Ni vizuri sana mama. Make msemo wa wahenga wanasema kwamba ukitenda baya kumbuka na wewe utatendewa baya hapa hapa duniani. Kwa hiyo mama, ni jambo jema kabisa. Hayo ndo malipo yake aliyokuwa anayatafuta. Mama.
Unajua kwa nini nimekupigia simu wewe na sikumpigia Champo?
Hapana.
Sawa basi vizuri. Champo namtafuta sana lakini simu yake haipatikani mara nyingi. Unajua umenifuata muda mwingi sana na kunipa lawama kuhusiana na pesa ya Champo, si ndio? Sasa mimi nimeona sisi ni watoto wa kiume na mwisho wa siku tutakuja kuwezekana. Haya mambo madogo madogo nikaona tuyamalize tu. Kudaiana ni vitu vya kawaida na tunaweza tukalipana, si ndio? Chanzo cha kumtafuta Champo, kuna mchongo ambao nataka nimpe. Na huo mchongo ambao nataka nimpe Champo, ile pesa ambayo ananidai pia itapatikana humo humo, nitamlipa pesa yake aliyokuwa ananidai, na hiyo pesa ya kazi pia itapatikana na maisha mengine yataendelea.
Ah, yani namaanisha kuna mchongo nini ushaiva, yani mchawi kuupakua tu za kiuni za kijamba hizi.
Mimi huwaga sinaga deal fake, nadhani unanijua, nikisema nimesema. Pesa nzuri tuna mambo yote yataenda sawa.
Au vipi? Kama unavyojua hapo wenyewe.
Basi wewe ukitoka hapa nenda kamtafute Champo, mwambie Mkango Bei anakutafuta ili maisha mengine yaendelee.
Ah, kishada 24/7 hapo maisha ya kweli, yani kama unavyojua yani wenyewe. Watu wabaya. Basi baridi.
Kama kosa nimekosa mimi, ila naomba unisamehe.
Oya mwanangu champo championi, championi.
Oh.
Vipi kichwa wangu?
Ndo zile zile askari wangu.
Wewe ulinipa maagizo yako niingie kwa Mkango Bei. Mimi nimemuingilia ile wincha wala nini kama unavyojua nimempa mikabala yako za kiuni. Sema anaonekana yule mchizi kukulipa hana nia kabisa. Nisikize mimi.
Sema ile nimeondoka nini? Kanivutia waya, au sio? Kunivutia waya kama unavyojua waya mwenyewe nikavuta. Oya, kinemale ibuka mtaani kwangu. Niibuke baridi mimi nikaibuka. Kuibuka ananipa mikabala gani? Kwamba kuna mchongo anataka akupe. Sasa huo mchongo sijui uanze kupikwa. Huo mchongo ushaiva, yaani huo mchongo ushapakuliwa, yaani uchawi tu ni kula.
Ujue sometime moja ujue mkango anazingua, ashaongea sana mazingira afu naenda unaforce unaumia huko, afu mwisho wa siku mazingira yanakuja kwa maneno mengi, ujue ukamu mwanangu. Alafu leo ndo mwanao sana, ujue unaletea mimi ananiletea kisela, ujue mimi mwenyewe msela, mimi muuni, siku nitakuja nimletee tagi langu pale ujue.
Ila mimi nilijua mwanangu championi, nikamchukulia maelezo kabisa hapo za Kiaunda. Anasemaje? Kaambia sasa vipi kuhusu yani utugee mchongo wakati mwanangu bado anakudai vipande. Akasema yani huo mchongo mwanao akiufanikisha tu, au sio? Yaani anajilipa na anapata tena hela.
Sasa sikiliza za kiuni nikupangilie ndonga au vipi? Baridi. Kwa sababu gani nataka nifanye hivyo? Kwa sababu ya mtoto la Makipanya na nini? Anaumwa. Kwa vipi tuingie za Kiaunda tukapambane, tuforce mazingira madusko ni tumpoze dogo apate dawa kae sawa zile, si unajua? Alafu mimi mwenyewe kuna vipengele vyangu kibao kodi pale nishaanza kudaiwa. Kwa vipi tuingie usiku tuforce hilo jombo tulipate, mambo mengine yaendelee.
Sema nini mwanangu champo au vipi? Yaani da mimi mwanangu kuna kipengele ambacho natakiwa nikikamilishe mwanao, si unajua zile. Kwa hiyo kama vipi mwanangu au sio za kiuni kutokana na kwamba umenielezea mwanangu, hapo mwenyewe naelewa mwanangu, wewe ujue da mwanangu shida kibao kicha wangu, anasemaje? Kwa hiyo hapo nyewe za kiuni mwanangu wewe ingia, afu mimi na wewe tutasomana tu za kiuni. Kutokana vipi? Au sio? Tukiingia ile mambo masuala ya mgao mgao nini na nini mambo yatakuwa mengi afu jao au kamu au vipi?
Sema nini nikwambie kitu mwanangu, hapo wenyewe bado poa. Bado poa kwa sababu mtu mmoja lakini kama watu 70, si unanielewa mambo yangu?
Mimi naelewa.
Kamata mtu kinda cha shingo kikitokea huko na kichomoa huko kinatokea huko zile, si unajua? Yaani poa poa, yani poa, si unajua?
Mimi sinakuelewa mwanangu John Wick, mwanangu John Wick wa Bongo.
Poa. Za kijambazi.
Kama unavyojua. Hapo wenyewe mwanangu mwenyewe kwa na mind kuingia mwenyewe unanielewa mimi sicheki sichekeshaji. Sema ndio hivyo mazingira
Wewe bila sasa hivi dem ndo kakuzuia kufanya michongo wewe. Siku hizi unakula poda mwanangu.
champion.
Mpaka nimekutafuta basi ujue nina shida na wewe. Nilikwambia kuwa na mtoto kwa mkoani, ameshaingia Dar es Salaam, lakini nina changamoto, nahitaji dereva ambaye atakuwa anampeleka mtoto shule na kumrudisha nyumbani. Nikasema hapa nimtafute nani? Nikasema nikutafutie kwa sababu wewe nakuona ni mjanja mjanja, unaweza ukanitafutia dereva mzuri. Na sitaki dereva ili mradi awe dereva tu. Nataka dereva mwenye leseni, anayejua gari vizuri. Nadhani unajua tabia za watoto, mara kachungulia dirishani, mara kafanya hivi, kafanya hivi. Dereva asipokuwa makini, inaweza kutokea lolote ambalo sio zuri. Kwa hiyo hilo ndo nilokutafutia, shida yangu dereva.
Kiongozi, kuhusu hilo yani ondoa shaka. Dereva yupo. Tena ni blaza yangu yani. Yaani by professional ana leseni, ana kila kitu.
Yuko wapi?
Yupo hapo nyuma tu, afu kingine sasa hivi kazi hana. Kwa hiyo yani hiyo imekuwa kama yani da imekuwa shavu kweli yani.
Basi sawa, tusiongee sana, nenda kamuite. Njoo naye nyumbani. Sawa, mimi nakusubiri. Sitoki mpaka ufike.
Sawa sawa.
Sasa nisikuache hivi hivi. Hii utatumia nauli.
Nashukuru bosi. Bosi umetisha.
Sawa.
Afu kuhusu huyo dereva, yani dakika 0 kwa sababu nikikutana naye tu ndio nimefika naye.
Ndio. Sawa. Naomba ulifanye hilo jambo mara moja.
Au sio?
Limeisha hilo.
Hilo limeisha bosi. Bro, usijali. Kuna jamaa nimekutana naye anatafuta dereva. Afu anaonekana yupo serious yani. Afu issue yenyewe ndogo tu yani kumpeleka mtoto shule na kumrudisha. Mimi nikamwambia mimi na brother yangu fresh dereva.
Yeye anaishi wapi huyu jamaa?
Huyo jamaa anapatikana Magomeni tu hapo kichwa wangu.
Basi twende. Unajua mimi sina kazi mdogo wangu. Twende basi nikakutane naye, ikiwezekana nianze kazi huko.
Kama vipi tuchanganye ndala?
Ah, poa.
Yaani wewe bwana mambo yako. Yaani Mama Anita, hapa ndio sehemu sahihi. Yaani katika sehemu sahihi zote, hii ndio sehemu sahihi uliyoipata shoga yangu. Kwanza angalia bonge la jumba namna hiyo. Hivi ulitegemea kama ungeishi hapa? Hayo yote tuyaache, mwangalie mwanao. Anita sasa hivi mguu safi. Mtoto anang'aa vinywele vinaonekana.
Maana kule kwa bibi yake alipokuwepo dada, mtoto alipauka, mtoto mpaka ukimwangalia hivi unaona kama sio mtoto wako. Lakini sasa hivi upo yaka. Mtoto amenawiri, mtoto ana sura nzuri, rangi nyeusi imeonekana ndugu yangu.
Mama Zubeda, yaani haya yote nayoishi sasa hivi bila wewe nisingeweza shoga yangu. Yaani umenisaidia sana. Hivyo weza kuamini dada. Huyu baba akaenda kumtafutia Anita dereva wa kumpeleka shule na kumrudisha shoga yangu.
Usiniambie. Huyu mwanaume anakupenda. Yaani fanya yote, lakini huyu mwanaume anakupenda. Ila tuishi kwa akili. We kaka, siku tu ukitulia ongea naye. Akupe hata milioni 2 au 3. Atafute kijieneo chako, hata kisemvule huko. Sijui unanielewa.
Yaani Mama Zubeda, tangu nimeweza kukujua leo ndio umeongea point. Inabidi nifanye hivi.
Basi ndio hivyo shoga yangu. Maana mimi kule ofisini toka ulivyoondoka hakuna hata mtu, mimi mwenyewe sijafungua wala nini, na jioni ya uvivu tu hapa nilipo. Kwa hiyo nikasema leo yote yapite ili anakuja kushinda kwako, ikiwezekana na hapa hapa shoga yangu.
Karibu Mama Zubeda, hamna shida.
Asante.
Asante sana kwa wasifu wako uliojielezea. Unaonekana ni mfanyakazi mzoefu sana. Mimi niko nahitaji uanze kazi kesho. Na kwa mwezi nitakulipa 500,000.
Asante sana.
Haina haja kupiga magoti. Kesho uje kuanza kazi rasmi.
Nashukuru sana na pia ubarikiwe. Kiukweli umenitoa katika dimbwi la mawazo na dimbwi la majonzi kupitia maisha haya ninayoishi. Kiukweli nakuahidi nitafanya kazi vizuri na mtoto wako nitampeleka shule vizuri na atakuwa anarudi salama usalimini. Niko makini katika udereva wangu.
Usijali. Lakini nashukuru sana kwa kuniletea mtu ambaye ni mzoefu kwenye kazi.
Ha, kiongozi. Mimi nilishakwambia blaza hawezi kutupinga. Yaani ile blaza ni mwanangu ile ile. Yaani sio kidogo. Ni yenyewe mjengo unapouona wewe wenyewe masaidi ya fundi manini si lete tofali lete kokoto. Ndio tulikuwa tunapiga sisi watoto wa kiume. Kwa hiyo yani oh blaza. Kwanza maisha yenyewe tulioishi tu mwenyewe anaelewa.
Asante sana mdogo wangu.
Sawa. Ila hongera, una ndugu cheshi sana.
Asante sana. Asante sana.
Kine.
Kama kosa nimekosa mimi, ila naomba unisamehe. Nakiri makosa mimi, oh, naomba unisamehe.
Odi. Wewe kidevu msumari.
Oya, uchawi nini mbona unagonga gonga milango kama hivyo?
Ah, mimi sio mchawi. Mchawi huwa anawanga usiku. Ndugu yangu, nimeleta taarifa. Wewe nilie kidogo.
Oya, vipi boy wewe eleweka, toa taarifa jichenge, unalialia nini hapa? Wewe vipi?
Bwana ndugu yangu, katika pitapita zangu nimemkuta Champo kule, wamemuua. Kafa, sio amekatwa mapanga, wamemuua kabisa.
Champo amekufa?
Amekufa, amefariki na ameaga dunia kabisa. Kwa hiyo mimi nikasema, nani rafiki yake wa karibu? Wewe hapo bwana Kidevu Msumari. Kwa hiyo nikasema nije nikuchukue wewe twende kule alipofia Champo.
Amefia wapi?
Bondeni kule kule bondeni. Kwa hiyo sasa tuende zetu.
Sema nini sikia au sio? Wewe tangulia, mimi najiandaa hapa za kiuni naibuka hapo.
Nitangulie vipi wakati wewe ndio rafiki yake?
Sasa ambacho uelewi nini mwanetu? Mbona unajaza nzi? Wewe jichenge, nishakuelewa. Si ushatoa taarifa au?
Lakini katika maisha yangu sijawahi kuona muone anaumwa UTI. Fresh mwanetu.
Muni anaumwaga UTI. UTI kofia yako hiyo. Muni aumwa UTI wakati kuna maskama ngai. Wewe madawa kibao kama unavyojei, unavyojua. Kitobo.
Mazubeda, karibu tena siku nyingine.
Asante sana shemeji yangu.
Kiukweli ujio wako umenifurahisha sana. Na hasa uliosema leo nalala. Umeona nyumba imekuwa na baraka, umechangamka.
Kweli shemeji yangu. Wewe wala hata usijali. Hapa mimi ni kwetu. Muda wote nipo.
Yaani mume wangu, huwezi amini. Mchana Mama Zubeda atoka kuniambia kwamba nitalala hapa, nikafikiri utani. Kumbe kweli yuko serious.
Hasa kwa nini nikutanie na wewe? Wakati hapa kwa mdogo wangu. Mimi muda wote nipo.
Mazubeda, shemeji yangu, karibu mara kwa mara, jisikie uko nyumbani.
Hamna shida shemeji.
Mungu bariki. Leo ndo naingia kazini mdogo wangu, na nitakufanyia mazuri sana kwa haya ambayo umeyafanya.
Ah, sawa. Basi ndio hivyo shemeji yangu, unajua muda wote tuko watu watatu.
Mama Anita, usiniambie hapa. Hivi una akili wewe? Una akili? Umetoroka nyumbani alafu uko huku. Aya, umekuja kufanya nini hapa? Mama Zubeda. Ina maana Mama Zubeda kumbe na yeye alikuwa akifahamu wewe ulipo. Unataka kwenda wapi? Nakuuliza unataka kwenda wapi? Nisikie. Sijawahi kuleta masiara katika maisha yangu. Ina maana kumbe wewe ulikuwa ukifahamu mke wangu yuko wapi na wakati wote nanung'unika mbele yako. Na Anita,
Dereva, kuna nini?
nilikuwa nikitafuta familia yangu kwa muda mrefu sana. Na nilikuwa najaribu kujiuliza mke wangu kaenda wapi, lakini pia mwanangu yuko wapi. Leo hii nimekanyaga katika ardhi hii, namuona mke wangu, namuona mtoto wangu Anita, ni huyu hapo. Lakini huyu ndiyo mama Anita na ndio mke wangu mie niliyepiga magoti na mlilia, nataka nimuoe. Familia inaniambia sawa, kama uko tayari umekubali kumuoa binti yetu. Nimempenda sana na mie ndo nilikwenda kumtafutia kazi kwa Mama Zubeda, kwa sababu tu mimi sikuwa na kazi, sikuwa na ajira. Lakini leo ona niliyofanya yote, malipo yake ni kunisaliti hivi.
Mama Anita, kumbe umeniongopea. Unakumbuka mara ya mwisho uliniambia huna mume? Hivi nyinyi wanawake, kwa nini mnakuwa na tamaa? Eh? Unakuwa na mume wako, mnaanza maisha, akiomba kidogo tu unamkimbia. Unakimbilia wanaume wenye pesa, wenye majumba ya kifahari. Hivi mnajua utajiri unatokaje? Unakumbuka nilikwambia sina nguvu za kiume. Unajua utajiri wangu umetokana na nini? Naongea na wewe. Brother, chukua familia yako.
Siwezi kuichukua familia yangu, ila nitaichukua damu yangu ambaye ndio huyo hapo Anita. Huyu kama aliweza kushindwa kunithamini wakati sina kitu, baadaye nikipata, baadaye nikishuka, nini kitakachotokea? Maamuzi yangu mimi, bora niangalie damu yangu.
Mkono hapo wenyewe ushemeji yangu ujue, afu kazingua dakika za mwisho ujue. Oya, akamchukua mtoto afu brother anahangaika kumtafuta dakika za mwisho, mixa kuchanganyikiwa ni kumbe anachukulia poa chicken chips mayai. Oya, hey, umezingua.
Ah, brother, nimependa ujasiri wako. Nilitaka ni kwa ajili ya kupeleka mtoto shule. Yameshatokea hayo. Ofisini kwangu kuna nafasi ya kijana mmoja mwenye ushujaa kama wako. Njoo kesho ni kwa ajili.
Asante sana brother, ubarikiwe.
Okay.
Oya, umezingua, yani wewe umeachia kubwa msibani afu dakika za mwisho wafia wote wamejichenga. Oya, yani umempikia do na mfyele, yani wewe vipi sasa takulaje? Oya, umezingua hapo. Wewe vipi?
Kine.
Nisamehe.
Mama Anita, naomba unisikilize. Siku zote mwanamke mpumbavu hasaminiki. Sio kwangu tu, kwa jamii nzima inayotuzunguka.
Kama kosa nimekosa mimi, ila naomba unisamehe. Nakili makosa mimi, oh, naomba unisamehe. Au mie yangu kosa haliwezi sameheka, oh. Utu uzima ni busara na hekima, ila mudomo mudomo unaweza kukushushia heshima. Wewe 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 Koro inaniuma, inaniuma mimi kila nikiwaona nyinyi.